Tunamkaribisha, tutampa vipaza. Na usio bana afunguke.
Awe muongeaji rasmi.
Awe muongeaji sasa. Kama alivyokuwa kina Baba Levo, akina nani, na kama sisi tunavyopiga kelele mitandaoni. Au sio bana? Kwa sababu asifikirie kwamba sisi tunavyoongea mitandaoni labda kuna hicho anachokifikiria yeye. Sawa bana? Sisi tuna maisha yetu unajua. Tuna mabiashara zetu sijui. Au sio bana? Yaani tuna mipango mingi ya kufanya. Hii ni furaha yetu ya kusupport game ya Bongo Flava. Lakini hata siku moja hujamsikia Abdu Kubanga, si ndio bana, anamtukana Diamond. Hata siku moja hujamsikia Pimbi anamtukana Diamond. Hata siku moja hujamsikia Dingano anamtukana Diamond. Hata siku moja hujamsikia Ustaz Juma anamsoma anamtukana Tusla Ngono Diamond. Tunaongea maneno ya media, kukumbushana. Umesoma sijui? Yaani kuelimishana, kukumbushana. Kuna wengine wako vijijini huko, umesoma sijui, hawana TV, wana visimu sasa hivi vimeingia vya mkopo huko. Au sio bana? Akiweka bando lake anatuona maskini ya Mungu. Manyana sijui. Kwa hiyo tuwafikishie ujumbe ambao una mantiki. Ila Master J kwa ile kwanza atakao ombe samani.
Aombe msamaha.
Yes. Kwa sababu swali Alikiba tu.
Amombe Alikiba.
Amewakosea jamii mzima na mafansi wote. Kwa sababu yeye ukimuuliza swali tu, Diamond mziki wake wa kelele, analuka luka tu. Alikiba ndo ajui kabisa. Kabisa. Na Harmonize ndo ajui kabisa Kiingereza. Anapandisha juu, anapandisha chini. Kiingereza ajui, single again imeleta tuzo hapa. Wewe toka ufanye kazi studio huko, umeshapata kikombe hata cha chai.
Mara anakuambia wasanii wa Kenya hawajui kuvaa, hawajui kujibrand.
Haya, anasema wasanii wa Kenya hawajui kuvaa kubrand, wakati mziki umeanzia Kenya.
Eh?
Sisi wenyewe si mpaka tunapiga mziki wa Kenya, walikuwa wametupiga hatua kitambo kingi miaka nyuma. Lakini sasa hivi baada ya kusogeza mziki mbele, au sio bana, na mziki sasa hivi umetoboa.
Alikuwa anajua wa Kenya hawajui kuimba, hawajui kuvaa, hawajui kujibrand. Leo hii anakuambia Beni wa Kenya anajua kuimba kuliko wasanii wa Tanzania.
Haya, yeye mbona mtoto wa kiume anajichubua? Basi hatuongei. Mtoto wa kiume anajichubua. Umesoma sijui? Acha kuongea ujinga. Umesoma sijui? Unajua kuna muda mwingine unaweza kumwataki mtu, sio bana? Lakini angalia unafanya kitu gani? You know what I'm saying? Heshima ya Master J sio mtu wa kuzungumza yale mambo. Yale mambo itakiwa msikia. Yale mambo atakuwa ongea labda Pimbi, Kubanga, kina Dingano ambaye sisi tunalopoka lopoka mitandaoni. Umesoma? Sio mtu mwenye heshima ambaye amejenga jina lake kubwa kitambo, long time ago. Umesoma? Kwa hiyo Master J katukosea na kamkosea Alikiba sana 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 sana. Alikiba ndio msanii wa miaka nenda rudi ambaye anajua kuimba live band. Ndio anakuja Bana Zolo na kina nani hawa sijui, ndio anakuja kina Harmonize na wengine. Kwa hiyo anakuja kumtukana blaza. Wewe umeshamwona Harmonize hata siku moja amemshamtukana Alikiba? Umeshamwona Diamond na ujinga wake wote anaofanyaga ameshamtukana Alikiba? Mpaka mara mwisho Diamond anasema atakayemgusa Alikiba amenigusa mimi. Kwa sababu gani? Hawa wasanii wanachachua mitandao. Sasa wewe ukishaona tu kwenye simu povu na kutoka una comment ujinga. Umesoma sijui? Fuatilia kwanza. Diamond anatengeza tension, Harmonize anatengeza tension, Alikiba anatengeza tension. Hao ndo kazi yao, wazungumziwe muda wote kwenye media. Wewe unavokaa unavyosema kwamba Alikiba ni mtu wa kubinyabinya sauti, unaharibu brand ya watu blaza.
Na jana video za Alikiba zilitrendi.
Mimi mwenyewe hapa nimepost hapa, nimemuonya. Nimepost ya Alikiba naimba live. Umesoma yani live live.
Afu ukamwandikiaje?
Alafu nimemchana pale chini. Mimi sijaandika jina lake pale chini. Nimeandika hivi, huyu jamaa anayejichubua. Si ndio bana? Anapata ujasiri gani wa kumzungumzia Alikiba? Umesoma? Tunajua mapungufu yako. Aende mtu kwenye nini Instagram yangu. Nimeandika hapa tunajua mapungufu yako, tunajua bifu lenu, au sio bana? Kwa hiyo usitake tulopoke tunayoyajua kutoka kwako. You know what I'm saying? Alafu nikaweka pale nini hizi? Hii tasbil. Umeelewa sijui? Alafu nikaweka kushukuru. Yaani namuonya tu kwa sababu sisi hapa tukianza kulopoka ya kwake tunayoyajua sisi. Jana nimeambiwa yote anayoyafanya.
We.
Ndio nikaja kuona leo sijui kuna watu sijui upinde. Mimi nikasema huu upinde wa Itugulu au wa Sanjari. Kumbe nikaona ile mambo yao wenyewe huko ambao wana unajua zile.
Kwa kuna mambo mengi umeambiwa.
Nayajua, sio nimeambiwa, nayajua mengi. Pimbi kaniambia mengi kabisa.
Kama yapi?
Siwezi kuongea.
Machache basi.
Alopoke tena aone.
Machache.
Alopoke tena.
Kama kamkosea
Hapa tunamkumbusha na tunamuonya. Sawa bana? Aendelee kuiheshimisha brand yake. Huko anakokuja huko anatukuta sisi wabichi. Yaani kuongea sisi nchi ndogo na hawezi kutufanya chochote. Manyana sijui. Hana chochote yule mwamba. Mimi mwenyewe binafsi mimi anisumbui yule. Nakuchana hivyo. Sawa? Mimi hapa Dingano hapa anisulubu yule mimi. Aguse kichuma cha Kimakonde aone mziki wake. Aguse kichuma cha Kimakonde aone mziki wake.
Hawezi kugusa
Agusi moto.
hata kidogo.
Umesoma sijui? Njoo na bastola, njoo na kisu. Wewe huwezi mimi kunipiga bastola wala kisu. Kwa jinsi mimi nilivyowekwa sawa. Umesoma sijui? Mungu ataniondoa mimi. Kwa sababu simtukane mtu, simlogi mtu, Sina baya na mtu, ila tunakumbushana. Sasa huyu kila siku Alikiba na bana pua. Diamond muziki wake kelele. Harmonize sijui Harmonize sijui Kiingereza chake hivi na hivi na hivi.
Mara Harmonize
Hao watu unaowataja wote wenzako wameendelea matajiri. Wanaendesha malori, wanaendesha mavieti, wanaendesha madefender sijui marenji, au sio bana? Msafara wao ukitoka hapa kama rais, wewe msafara wako kwanza ana gari yule kweli yule.
nalo bwana.
Mara mwisho PTV ameniambia ana ST. Ana ST ndio anayo. Kama ya nani yule?
Huyo huyo Diamond unamsema unamwalika wewe mgeni rasmi katika tamasha lenu la BSS.
Ndio ninavyomwona yule mzee akili zake bange. Alafu bange anaweza kuleza Arusha. Hadi skanke ingemtuliza akili.
Kwani kabila gani yule?
Mimi sitaki kujua wewe. Kwani kabila gani? Hebu nisaidie kidogo wewe top nani huko nani Batu. Wewe hamna Mchaga mjinga wewe.
Kaskazini yule.
Wewe unajua Wachaga wewe.
Kaskazini ile. Kaskazini ile.
Kaskazini sawa. Hamna Mchaga mwehu kama yule. Hamna Mchaga wa Arusha mwehu kama yule. Nisikilize, Arusha, Moshi ndio hao hao. Si ndio vizazi hivyo hivyo? Au sio bana? Kama si kwetu kusini, au sio bana? Kuna wa Makonde, kuna wa Mwela, kuna wa nini, unajua zile, lakini wote watu wa kusini ndio wa Makonde. You know what I'm saying?
Wewe utakuwa kavamia wewe, sio
Yaani yule labda kidogo hapa alichepukia chepukiana hapa katikati hapo ndo akapatikana yeye. Hawezi kuongea vitu vya hovyo namna ile. Ni mtu ambaye anaheshimika, watu wanamheshimu, wanamjali, si ndio bana? Anakaa kwenye matamasha makubwa BSS, unaongea vitu vya ajabu. Alafu sasa baada ya kumaliza ile kazi ndio unaongea ujinga. Anabana pua, alafu anaanga, yani anaangaa media kabisa, anabana pua. Anabana pua. Blaza, kike haipatikani kwa staili hiyo. Umesoma sijui? Kike haipatikani kwa staili hiyo. Nenda kaombe samahani. Hata Diamond mwenyewe ameenda pale amemwangalia, na huyu ndio shetani wangu huyu. Amemkanyaga kanyaga tu. Unajua zile.
Aka
Ni yake okote. Diamond hajampata 100 pale. Ndio wao interview ile akajifanya msifia nani?
Diamond
Ni yake okote. Diamond pale kaenda kumtangaza mshindi, kapita hivi. Kamwaga mwaga mahela pale, yeye akumpa hata 5,000 ya supu asubuhi. Kwa sababu alijua kabisa akiongea ongea udaku udaku anapata pesa. Yeye anaamini kile anaongea mtandaoni anapata pesa, si ndio? Aache kuongea mambo ya kijinga. Yule ni mtu mzima tunamheshimu. Akiendelea tutazungumza na haki ya Mungu, tukizungumza hapa yule atoki ndani. Na kuchana hivyo atoki ndani.
atajifungia ndani.
Unajua mimi kanikela, kaniuzi. Unajua kaniuzi sana yule mpuzi. Yaani kanikela kweli kweli yani. Unaanzaje kumwongea Alikiba? Mimi mwenyewe na ujinga wangu watu washaona mimi namuongelea Alikiba. Pimbi washamuongelea Alikiba. Akubanga. Mwijaku.
Hapana.
Yaani machawa wote ambao wamejipata na wasiojipata, hamna anayemgusa Alikiba.
Jana machaa wote walinyanyuka. Kina Baba Levo wote.
Manake anamkosea legend wetu. Yeye ndo ametufanya sisi tufikiri kuimba mziki. Umesema sijui. Alikiba alimwangalia Mr Blue anaimba mziki, akasema mimi najua kuimba. Mr Blue kamchukua Alikiba akampeleka KJT. Au sio bana? Alikiba naye kamsaidia kina Diamond. Au sio bana? Akina Diamond naye kamsaidia kina Harmonize. Ndio game tunaitaka sisi.
Ushirikiano.
Na hatuwezi kumbomoa Alikiba. Na hatuwezi kumponda Alikiba. Sawa bana? Tumponde kwa lipi? Okay, hivi mimi kwa mfano Alikiba hapa nambana ingo ipi? Yaani ukiuliza swali Alikiba amepanda ameshuka. Yaani mimi nambana ingo ipi? Kwa sababu Alikiba ndio msanii ambaye anabatwa na wasanii wadogo, wakubwa, vikongwe, vimama, vinavyoondoka, vilivyopepea mpaka sasa hivi. Nasema sijui. Na ndio mwanamuziki ambaye amekaa miaka mingi anaimba game mpaka kesho. Sawa. Juzi kati hapa kuna goma moja hivi nimelipata la Darasa na Alikiba.
Naitwa majina.
Niita ma wewe alafu nasema jamaa na bana pua. Melody ile ndio inamkosha yule Masaje inamumbua. Mpuuzi mmoja huyo.
Okay, meneja, kwa kumalizia, wengi sana wamesema kwamba kwenye comment kwamba Master J inabidi auombe msamaha muziki wa Tanzania kwa sababu kumkosea heshima Alikiba sio Alikiba peke yake bali ni muziki wa Tanzania.
Ndio maana nimekuambia anatakiwa aombe samani kwa jamii mzima. Mafansi wote. Sawa? Aombe samahani. Yaani hapa tunatoa siku, yaani hapa unaona? Nasubiri mwezi uishe.
Mwezi mzima uishe.
Nasubiri mwezi uishe, nitatumia pesa yangu, nitaita waandishi wote. Tutakutana sehemu ambayo hamezi, tutakula, tutakunywa. Tena ikibidi nitaongea na Pimbi. Pale Pimbi Empire pale kuna nafasi kubwa pale.
Kubwa sana.
Kubwa eh? Nitaongea na Pimbi. Pimbi kwa gharama kwangu mimi hapa. Nitatumia hata 200,000 300,000. Kwani waandishi kitu gani bana uko hapa saa 6 40 ya kula zinatosha? Sasa tukifika hapa tunakula msosi, tunakunywa, baada ya hapo tunaveshana madini sasa.
Hapana.
Mimi hapa, Pimbi hapa, Kubanga hapa. Mimi nitagharamia hii show au ibato mimi nitakuwepo hiyo. Nimesoma mwezi huu ukiisha, Mungu akipenda.
Panapo majaliwa.
Sawa? Huu mwezi ukiisha, mimi kutumia 200,000 300,000 kwa kumnyosha mtu, tutaongea uchafu wake wote anaofanya.
Kaida.